Diamond Platnumz amekwenda huko ZANZIBAR ambako anadai amekwenda kwa ajili ya kumalizia albamu yake. Utafahamu kwa mara ya kwanza aliweka wazi wakati ambapo alienda huko South Africa na kukaa kwa wiki kadhaa akidai kwamba ameenda kukamilisha albamu yake. Na nilizungumza na S2 Keys siku moja baada ya kuwa wao wamewasili huko SA ama South Africa. Akanieleza namna ambavyo amepania kufanya maajabu kwenye albamu hii ya Diamond Platnumz, akisema kwamba itakuwa ni albamu ya dunia. Nadhani hiyo ni kauli ambayo imenukuliwa na ameizungumza ama kuirudia katika interviews nyingi ambazo amezifanya hivi karibuni. Sasa tayari Diamond ameweka video hizi kwenye page yake ya Instagram ambazo zinamuonyesha akiwa anaanza safari lakini pia kuwasili huko ZANZIBAR. Kwanza kuna moja ya posti aliyoweka na kuandika "Trust me when I say my album is coming, the real music is coming." Akaweka emoji ya Simba. Kwenye video nyingine ambayo alikuwa anaanza safari ameandika "ZANZIBAR for another week of my album finalization", kwa maana ya kwamba wiki moja nyingine kwa ajili ya kumalizia ama kukamilisha album yake. Post nyingine ameweka na hapa ameandika "Safely in ZANZIBAR", kwa maana kwamba amekwisha wasili huko ZANZIBAR salama kabisa, au sio? So tayari yupo huko kwa ajili ya kukamilisha albamu yake hii ambayo amewaahidi mashabiki zake, na unaona namna ambavyo pressure imekuwa ni kubwa, watu wengi wakisubiri ni kitu gani ambacho atakifanya Diamond kwenye albamu yake hii mpya baada ya kuwapa singles back to back kuanzia mwaka jana kurudi huko nyuma, au sio? So mwaka huu kabla hujaisha ameshaahidi kwamba albamu hii itatoka, na tumeshafahamu tayari wasanii kama Davido watashiriki humu ndani, Innoss'B ambaye Rayvanny aliweka wazi siku ile wakati ameenda kumpokea pale airport akisema kwamba Innoss'B amekuja hapa kurekodi video ya Kelebe lakini pia kushiriki kwenye album ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hao ni wasanii wawili ambao so far tunafahamu watasikika kwenye album hii. Pengine tutapata maajabu yale yaliyotokea kwenye Yope ambayo ilipokelewa vizuri sana, namaanisha Yope Remix, ikipata namba kubwa ya views, lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zinaishi mpaka leo. Hata ikipigwa unaweza ukaona namna ambavyo watu wanaonesha kuikubali ama bado inapendwa mpaka sasa hivi, au sio? Kwa hiyo pengine kile ambacho walikifanya kwenye Yope Remix Diamond na Innoss'B kinaweza kikajirudia kwenye albamu hii mpya ambapo Innoss'B ameshirikishwa. Lakini pia Davido ana historia na Diamond Platnumz, unakumbuka kwenye Number 1 Remix collab ambayo ilimpeleka Diamond duniani, na maanisha kimataifa. Na tangia hapo Diamond ya kustop ilikuwa ni back to back kuwapa hits mashabiki zake na dunia ama Afrika kiujumla ikaweza kumtambua. So wanarudi tena kushirikiana katika album. Unategemea nini? Naamini kutakuwa kuna record nyingine ambayo wataitengeneza Davido na Diamond Platnumz, ambao kiumri wa muziki Diamond ameanza ni kama kamzidi mwaka mmoja hivi kama sio miwili Davido, kwa sababu mwaka huu Davido katimiza miaka 10 tangu aingie kwenye game ya muziki. Diamond unakumbuka ni miaka miwili tu nyuma ametoka kutimiza miaka 10 tangu tumfahamu ama aingie kwenye muziki rasmi. Kwa hiyo hawapishani sana kiumri kwenye muziki. Diamond alianza na Davido akafuatia, au vipi? Let's wait and see nini ambacho kitafanyika kwenye album hii. Na unaelewa huu mwaka ni mwaka ambao utakuwa busy sana kwa wadau wa muziki ama wapenda muziki mzuri, kwa kuwa wasanii wengi wameshaahidi kutoa album mwaka huu. List imekuwa ni ndefu sana, watu wamekwenda kupiga kambi South Africa, wengine hapa Tanzania, wengine Nigeria, wote hao wakipambana kwa ajili ya kutoa album mwaka huu. Na BASATA tayari wamekwisha tangaza kwamba mwishoni mwa mwaka huu 2021 wataanza kutoa tuzo. So pengine kuna album ambazo zitapata hiyo nafasi ama zitapewa tuzo. Itakuwa ni kitu kingine kikubwa sana ambacho kitaongeza challenge kwenye muziki, chachu ya wasanii kuendelea kufanya vizuri na vitu vingine kama hivyo. Let's wait and see. Na najua pia mashabiki wana hamu kubwa. Nitapenda kuona hapo kwenye sehemu ya comments kwa kiasi gani pengine una hamu ya kuisikia album hii ya Diamond Platnumz. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.